Hi guys, mko poa? Leo nataka niwape kisa kimoja bwana. Wakati naelekea kwenye mizunguko yangu, nikakutana na binti mmoja. Akanikimbilia akaniambia, hey dada, nakuonaga unatoaga masomo kwenye mitandao ya kijamii. Nikaambia yes, ni mimi. Akaa ananiambia kama una muda naomba hata dakika chache tuongee. And then mimi nikaa naambia like, na muda mchache kuna mahali natakiwa niwahi. Akaniambia please, if you don't mind, naomba muda mchache tuzungumze na jambo na naomba unisaidie. Nikamwambia well, nitakupa dakika chache ujielezee, maana alikuwa amenibembeleza sana. Then akaanza kunielezea maisha yake ya kimahusiano na huyo mtu ambaye yuko naye. Nikamuuliza maswali ambayo mimi nilikuwa naamini hayo maswali yangeweza kunisaidia kujua tatizo ni nini. Na nikamwambia mara zote ninapokuwa na tunazungumza mambo ya mahusiano huwa sisikilizaji upande mmoja pekee. Natamani nisikize upande wa pili. So nikapata na time ya kumsikiliza mwanaume wake na wakaniambia kila mtu akaongea kwa upande wake. Si unajua mkiwa kwenye mgogoro wa mahusiano kila mtu obviously huwaga anazungumzia upande wake. Kwa baada ya kuwasikiliza nika notice huyu mwanamke alikuwa na shida. Nikamwambia sasa, hebu tukae dakika chache kidogo, kwa sababu pia na muda wangu wa kukutana na mambo ya kazi zangu ulikuwa bado hujafika. Kwa hiyo nikamwambia hebu tukae muda kichache kidogo nikuelekeze vitu vichache and then nitachukua namba yako nikuambie. Lakini hii kitu I think niwasaidie pia na wanawake wengine. Jamani, wanawake mara zote tunakuwa tunalaumu sana wanaume ndio wanakuwa chanzo cha kuvunja mahusiano. Ni kweli kuna baadhi ya percentage wanaume wanakuwa wanasababisha, lakini ni kweli kuna some percentages ambazo wanaume huwa wanachangia katika kuvunjika kwa mahusiano au kuleta migogoro kwenye mahusiano, lakini muda mwingine wanawake mnachangia. Sasa nikasema since we are in Valentine season, nishare na wewe kitu hiki kichache tu. Kwa stori yangu au mujibu wa hao wapenzi wawili, shida ilikuwa ni mwanamke, lakini alikuwa hajitambui kwa sababu alikuwa amepanda juu, hataki kushuka. Kwa baada ya kugundua kwamba hii ni tatizo, nikabidi nimwambie dada, kwanza cha kwanza alikuwa ana shida ya maneno machafu, kauli mbaya. Yaani mmegombana tu kidogo tunaachana. Sijui amefanya nini, amwambia bwanake tunaachana. Sasa wewe kwa nini unamtishia kijana wa watu kwamba kidogo tu mnaachana? Umeona? Alafu kingine kauli mbaya anatumia kwa mwenzake. Mwenzake akikosea matusi nini? Kelele nyingi kwenye hayo mahusiano. Kijana amefika point akasema mimi siwezi, better ni move on, niendelee na maisha mengine. Alafu dada pia tunajaribu kumrekebisha kwamba kumwambia hey, wewe ndo chanzo, bado hatuelewi. Nikamwambia sikiliza, wanaume, asili ya wanaume wengi hawapendi kukaa na mwanamke mwenye kelele. Yaani bora akakaa na dada anaroga huko mchana kutwa atamvumilia kupita nyumba yenye kelele. Maandiko yenyewe ya dini anasema ni heri mwanaume akae na mwanamke mchawi kuliko akae na mwanamke mwenye kelele nyingi. Sasa nikaa nimwambia kwamba dada, punguza kelele, punguza kuongea. Haiba ya mwanamke ni utulivu, haiba ya mwanamke ni ukimya, ustaarabu. Ukiwa unaongea hivyo, wanaume hawapendi kelele nyingi. Atakimbia tu aende kwa mtu ambaye anaona anampa amani ya moyo. Kwa hiyo nikamwambia cha kwanza muombe msamaha kaka, lakini cha pili anza kutengeneza amani ya moyo. Nikamwambia cha pili anza kutengeneza amani ya moyo na mwenzako. Yaani punguza maneno mengi, punguza ujuaji, punguza kumfokea, mpe mwanaume nafasi yake. Yaani usijifanye wewe ndo unajua ni much no. Mwanaume akiongea kitu wewe umpi thamani, umsikilizi, unajifanya wewe unajua kila kitu. Unajifanya wewe yani hutaki kushaurika. Unajifanya sio umesoma, sio una degree zako, basi hutaki kumsikiliza mtu hata kitu chochote ambacho anakuambia. Guys, wanawake especially, hebu uvae, kaeni, sio mvae sehemu zenu husika, sio mkae kwenye sehemu zenu husika, na muwe na hulka au yani hulka ile ya kike, ukimya, ustahimilivu, usikivu, ustaarabu. Yaani usijifanye wewe tu unaweza kucontrol kila kitu. Msikilize mumeo, msikilize mpenzi wako, huyo ndo kichwa.
Cha familia, whether you like it or not like, mwanaume siku zote ni kichwa. Kwa hiyo shida ya huyu dada ilikuwa ni hiyo tu, kelele nyingi, hataki kukaa kwenye nafasi yake, anataka kumcontrol mwanaume. Wewe ni mwanamke tu, Biblia imeandika kwamba utakuwa chini ya mumeo na utamtii. Sasa usipambane. Ndio maana watu wengi kwa kufeli assignment moja mnaishia kuhangaika kila siku na mahusiano, mnaishia kila siku kutafuta shule za mahusiano. Kumbe ni principle tu zinatakiwa ziwe applied kwenye maisha yako ili uweze kutoboa. Ukitaka kuwini kwenye mahusiano yako, kuwa mwanamke, kaa kwenye nafasi yako, utatoboa, wala utakutana na shida nyingi. Lakini ukitaka kujiinua wewe ndo ukompete na mwanaume sijui 50-50, utakula kwako.